Siku ya jana, kama umepita katika mitandao mbalimbali ya kijamii, inawezekana umekutana na moja kati ya story ambayo ilikuwa ni story kumhusu mkalimani yule ambaye alikuwa akitafsiri baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yakiongelewa na marais kutoka katika nchi mbalimbali, na hii yote ni katika ile ishu kubwa ya kuweza kumuaga Mheshimiwa JPM huko katika mkoa wa Dodoma ama katika mji mkuu wa Tanzania ambako ndiko Ikulu inapatikana. Sasa kitu kikubwa ambacho Watanzania wengi wameshtushwa ni baada ya mtafsiri kuweza kutafsiri baadhi ya maneno magumu na maneno makubwa, lakini kuna baadhi ya maneno ambayo ni madogo, inawezekana hata wewe umeyasikiliza na umeweza kuyatafsiri, yeye ameshindwa kuyatafsiri. Sasa moja ya baadhi ya wataalam wa lugha, ishu ambayo imeweza kutokea haijaweza kutokea kimakosa kuhusu mkalimani kusema maneno tofauti na yaliyoweza kusemwa. Haimaanishi kuwa alikosea. Huyo ni protocol officer. Sifa ya protocol officer ni kulinda image nzuri ya nchi pamoja na rais. Unaambiwa katika mawaidha ya diplomasia, rais wa nchi nyingine kusema rais wetu alikuwa hapendi kusafiri ni tusi. Hivyo alichokifanya protocol officer ni kulinda image ya rais wetu ama image ya aliyekuwa rais wa nchi ya Tanzania. Sasa si unafahamu kwamba moja ya kati ya majukumu makubwa ya rais ni kutengeneza mshikamano na umoja kati ya nchi yake pamoja na nchi nyingine jirani. Sasa kama yeye kazungumza kwamba rais wetu alikuwa hapendi kusafiri, huoni kama hilo ni tusi? Na hiyo ni moja kati ya stori kubwa ambayo imeweza kujadiliwa sana na kuweza kutolewa ufafanuzi kuhusiana na huyo protocol officer alichoweza kukifanya. Na maneno kama hayo sio rahisi kwa mkalimani kuweza kushindwa kuyaelewa maana yake. Wengi wetu tunachukulia poa.
Za kimataifa.
Alafu sio mkalimani tu ni mbobezi, pia na ni mtu mzito kidiplomasia.
Alafu sio mkalimani tu ni mbobezi, pia na ni mtu mzito kidiplomasia.
So alichokifanya ni pia na ni mtu mzito kidiplomasia. So alichokifanya ni kazi aliyoweza kuisomea. Kwa hiyo hatupaswi kumlaumu sana, hatupaswi kumbedha sana, hatupaswi hata kumtukana, kwa sababu kazi aliyofanya ndiyo aliyoweza kuisomea. Kama mkalimani anajua lugha zaidi ya 50, nadhani mpaka sasa una majibu tayari katika kile ambacho ameweza kukifanya. Na hii ni hotuba fupi ambayo aliweza kutafsiri kuanzia mwanzo hadi mwisho, na hapo katikati kuna makosa ambayo wengi tumeyaona, lakini ilikuwa ni kulinda tu image ya nchi ya Tanzania. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu kila siku, ungana nami kila siku hapa hapa. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. We love you and this is Bongo Star.
Us against the struggle against the apartheid rulers of our country.
Nilipokuwepo hapa kuweza kumshukuru kwa jinsi ambavyo Tanzania imekuwa ikitusaidia Afrika Kusini, niliweza kumshukuru kwa jinsi ilivyotusaidia Tanzania kupambana dhidi ya ubaguzi wa rangi. Naomba niseme maneno niliyomwambia, nilimwambia asante, asante, asante Magufuli.
As South Africans, we were very fortunate to be the last born, to be the last to attain our freedom. We got support from the various countries in SADC, from Botswana, they are here today, from Zambia, from Mozambique, from Angola, from Lesotho, from Eswatini, and today we are here in Tanzania, and Tanzania was the glue that held us all together so that all of us can get our freedom. So we say thank you very much for all the help you gave us.
Sisi Afrika Kusini tunashukuru kwa kuwa tulikuwa ni nchi kama ya mwisho kupata uhuru hapa Afrika, lakini tukisaidiwa na nchi mbalimbali iliyokuwa ikiongozwa na Tanzania. Zambia walitusaidia, Lesotho Tanzania walitusaidia, na sisi leo sote tuko hapa ambapo Tanzania ndio ilikuwa kama gundi au wimbo uliotuunganisha kwa pamoja katika kupata uhuru wetu. Asanteni sana.
Lastly, I just want to thank President Magufuli for three things.
Napenda kumshukuru Rais Magufuli kwa mambo matatu.
President Magufuli stood out as a warrior against corruption.
Rais Magufuli alisimama kama shujaa dhidi ya rushwa na
He was one of the new generation of leaders on our continent who waged war against corruption and who believed that leaders should work for their people and not for themselves.
Amekuwa ni miongoni mwa viongozi mahiri katika kizazi kipya ambaye amesimama kupambana na rushwa na kusema ya kwamba viongozi haipaswi kujitumikia bali wanapaswa watumikie mataifa yao.
I also recall the discussions that President Magufuli and I had when he came to South Africa for my own inauguration, and we discussed his vision for the development of Tanzania and for the region and for our continent.
Ninakumbuka pia alipokuja Afrika Kusini kushuhudia kuapishwa kwangu, majadiliano tuliyokuwa nayo yaliyokuwa yakipelekea na akanipa maono na dira aliyokuwa nayo kuhusiana na nchi yake ya Tanzania.
I felt honored because President Magufuli was not a great traveler. He didn't like traveling very much. He preferred to stay here at home.
Nilijisikia kuheshimiwa sana kwa sababu Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mtu imara mwenye upendo ambaye alipenda pia kusikiliza na kuweza kutoa mwongozo kwa wenzake.
And I often thought that he possibly was afraid of flying in a plane, but he told me that no, he preferred to be here to continuously serve the people of Tanzania rather than be traveling all over the show.
Ninakumbuka Mheshimiwa Rais Magufuli alipendelea sana kukaa nyumbani kuliko kutembelea nchi za nje ili aweze kuwasaidia watu wake wa Tanzania. Kumradhi kwa sababu ya kutokusikia vizuri.
I can now see that indeed he stayed here at home to serve you as the people of Tanzania, because the work that he has done and what he has left behind is quite impressive as one listens to the report of the things that he has done. So you were a very lucky nation to have a president like President Magufuli.
Aliamua kubaki hapa nyumbani kuweza kuwatumikia nyinyi watu wake wa Tanzania na mambo aliyoyafanya na mambo aliyoacha. Hakika nyinyi ni taifa linalostahili kuwa na furaha kuwa na rais kama John Pombe Magufuli.
When I was here, I took special care to thank President Magufuli on behalf of the people of South Africa for the support that Tanzania gave us during our darkest period as we struggled against apartheid. And once again, I want to repeat what I said to him and say, thank you, thank you, Tanzanians, for supporting